Ni timu ya kawaida. Unaamini hicho ambacho mnacho ndo kitu ambacho kipo kwa Agosti kutokea Angola?
Mimi siamini hivyo, ila ninachokijua ni kwamba ni timu mpaka imeingia klabu bingwa, ina maana ina ubora wake. Kwa hiyo kikubwa tu wachezaji wetu waende kwa heshima na nidhamu kubwa ya mpira. Tuliwadharau Galaxy, tukaona tumemaliza, tukaja tukatolewa hapa. Mechi ambayo sidhani kama mwana Simba anaweza akakumbuka akasahau hayo maumivu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi tutamheshimu mpinzani wetu, na naamini hata kocha mwenyewe analijua hilo. Hakuna mchezo ambao ni mrahisi, kila mchezo ni mgumu. Kwa hiyo hatujajipa nafasi yale, ni ile ni piga upigwe, unajua unakutana nani na nani na nani hivyo. Kwa hiyo binafsi yangu mimi bado hatujavuka, lakini naamini tutavuka.
Siko ubaya, kocha wa Malawi yule Big Bullet amelalamika kwa kusema kwamba kuna vitu amewekewa kwenye chakula kipekee wachezaji wake kuchoka na kushindwa kutimiza kile ambacho amekipa. Hamuoni kuelekea mechi ya Agosti itakuwa ni mechi ngumu sana, sababu Agosti nao watakuja kwa tahadhari wakihisi kwamba Simba wanaweza wakatufanyia kama walivyofanya kwa nani Big Bullet.
Kama ingekuwa Nyasa tumewa kwao wametufunga afu akaja huku tukawafunga ingekuwa sawa, lakini hizo hizo goli mbili tuliofunga kwao, kwao walikula nini?
Chakula cha kwao.
Ile inaitwa ndio maana pumzi ya moto, lazima upagawe kwa pila lile, usisikie kizunguzungu tu, lazima upagawe. Kwa hivyo ni vitu tu vipo na nini na nini, siwezi kuvitilia sana maanani. Yeah.
Lakini unaamini mnaenda kuona mchezo mgumu dhidi ya Agosti?
Exactly, ni utakuwa mchezo mzuri, mchezo bora, kwa sababu wakubwa kwa wakubwa wanakutana. Kwa hiyo wanapokutana wakubwa kwa wakubwa, mechi lazima iwe nzuri, lakini kwa Mkapa hatoki mtu.
Moses Phiri ameonekana kuwa jezi ya Simba inaanza kuwa kubwa sasa kwa upande wake, baada ya mwanzo watu walimchukulia kama kawaida vile, anaenda kudhihirisha ukubwa wake. Kuna watu wanamfananisha Moses Phiri na Mayele. Watu wanasema Moses Phiri ni bora kuliko Mayele. Unaungana na hiyo kauli?
Kwanza kila mtu anacheza kwenye nafasi yake. Moses Phiri ni namba 10, sio forward halisi. Mayele ni namba 9, ambaye namba 9 ni forward halisi. Kwa hiyo kila mtu ana ubora wake, kila mtu ana ukubwa wake. Ukitaka kujua nani ni bora zaidi ya fulani, basi tusubiri mwisho wa msimu nani atachukua kiatu. Yeah.
Unaona wanakimbizana, wote wameonyesha cheche katika mashindano ya kimataifa. Huyu anafunga goli 6, huyu anafunga goli 3 mechi 2, goli 6 mechi 2. Hii pressure ndio inapelekea mashabiki kutengeneza maswali mengi kwamba unaona ni bora.
Mimi siwezi kuangalia nani Moze ni bora ama Phiri ni bora. Naamini kila mtu anacheza kwenye kiwango chake, kila mtu ana ubora wake. Na kila mtu kuna mahali amemzidi mwenzie, ila kikubwa ni kwamba tutajua mwisho wa msimu nani ataondoka na kiatu cha dhahabu, nani ataondoka na kiatu cha Karume.
Hapo Mpole hatumweke safari.
Sijajua kwa sababu mpaka sasa hivi Mpole sidhani kama ana goli. Yeah. Kwa hiyo na timu yake pia haina mwanzo mzuri. Ukiangalia Geita Gold wamecheza mechi 3 bila shaka. Amepoteza 2, amedraw 1. Kwa hiyo ana pointi 1. Kwa hiyo bado ana mwanzo mzuri, lakini ni mwanzo wa ligi, mzunguko wa 4 ukiangalia. Kwa hiyo bado.
Kuna watu wanasema Sakho sasa hivi anacheza kifaza. Sio yule Sakho yule ambaye alikuja kiatu cha dhahabu kimemlevya Sakho, wanasema ameota mbawa. Ni kweli wanachokiona mashabiki wengine wasema naona kiona iko iko.
Kusema ameota mbawa na nini sidhani kama kwangu ni kauli nzuri zaidi. Lakini kikubwa tu apunguze tu mambo mengi. Ni mfundi anajua ball, lakini apunguze kucheza na majukwaa, apunguze vyenga vingi. Kuna wakati timu inahitaji ushindi, alafu kuna wakati timu inahitaji pila biriani, wakati tayari mna akiba yenu ya magoli 3, alafu mpira bado kama dakika 10 hivi ndio mnaweza kulipiga ile pila biriani. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri, kuna vitu tu akivibadilisha, na naamini Mgunda atamweka sawa, kwa sababu hata yeye hayo maoni anayasikia na yeye ni mwalimu, anaona ataenda kuweka sawa hivyo vitu.
Unahitaji kocha mwingine au tumwache Guardiola kibonge endelee kuinoa hichi kikosi mpaka kwenye hatua ya nusu finali ama makundi?
Sijajua, lakini acha tuone uongozi wao una lipi la kufanya juu ya Mgunda. Ila mimi binafsi kama atapewa nafasi naamini atafanya vizuri zaidi.
Sasa hivi Simba inashinda, tusikie hatumtaki fulani, hatumtaki fulani. Sasa hivi mnashinda. Na kwa nini mkiwa mnafunga mnasema hatumtaki fulani? Hii inatokana na nini ke?
Hii inatokana na pressure ya mashabiki, lakini pia mihemko. Mashabiki wengi tumekuwa na mihemko. Inakuwa sio mizuri. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye nachukizwa sana na hiyo tabia ya watu hatumtaki fulani, timu ikipoteza taki hivi, taki hivi, taki hivi. Yaani I feel bad na sipendi, nachukizwa. Kwa hiyo Binafsi yangu mimi, watu wapunguze miemko. Wakipunguza miemko wataelewa nini maana ya football. Timu kufungwa, kudraw, kucheza chini ya kiwango ni vitu ambavyo viko kwenye maisha ya mpira. Hivyo ndivyo ambavyo mpira unaishi. Yeah.
Utofauti wa Simba ya Mgunda na Simba ya Maki unaiona ni nini? Mgunda kipi amekuja kukiongeza kwa ambapo Maki alipoishia ama amekizidisha ambapo Maki ameshindwa kufikisha kwa Simba?
Utofauti ni mchache sana. Sasa hivi timu inacheza kwa mapambano makubwa, kuonyesha kweli wanataka matokeo. Pila linapigwa kweli kweli kama la juzi. Watu wameenjoy, tumeenjoy wakati tunaanza kuvuka getini mpaka tunaingia uwanjani, mpaka dakika 90 mpaka tunatoka uwanjani. Kwa hiyo sasa hivi timu inacheza kwa mudi nzuri, watu wana hamu ya matokeo. Kwa hiyo mimi kwangu kila kitu kiko sawa kwa sasa. Yeah.
Kwa hiyo wana Simba sasa hivi mnamwagilia moyo kwa kauli nzuri.
Sasa kabisa tunamwagilia moyo na tunafurahi. Yeah.
Lakini pia kuna watu wao wanaamini timu yao haitofungwa. Wanaenda kuambia watu ambao wanaamini kwamba wao timu yao haifungwi.
Hakuna timu ambayo haiwezi kufungwa. Na kufungwa ni jambo la kawaida sana kwenye mpira. Kwa hiyo kama mtu ambaye anajua mpira anajua hawezi kusema timu yangu haiwezi kufungwa. Atakuwa kidogo na matatizo ya akili. Ila tu aombee timu yake endelee kufanya vizuri. Kwa hiyo swala la kufungwa kuto kufungwa, yani mimi siwezi kusema eti Simba haitafungwa. Wala siwezi kusema timu fulani haitafungwa ama itafungwa. Kwa sababu kufungwa na kuto kufungwa ni vitu ambavyo vipo kwenye mpira. Na muda wote vinaweza vikatokea.
Kila mmoja anajivunia historia yake. Simba mwamba katika mashindano ya kimataifa, Young Africans mwamba hapa nyumbani kachukua makombe mara 28, lakini pia Yanga wamesema wameweka rekodi nyingine ya kufikisha michezo, kufikisha siku 500 nafikiri na 9 hawakupoteza mchezo wote wa ligi kuu. Hii rekodi wana Simba mna nini la kusema komenti yao, mnawapongeza Yanga kwa rekodi walioweka au mnanyewe mna rekodi zenu ambazo zipo kama hizi mnaweza mkazivunja kwa sababu tunaona kabisa wenyewe wanasema hivyo?
Simba isha kumaliza ligi bila kufungwa. Azam isha kumaliza ligi bila kufungwa. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni marudio tu. Vitu vidogo ambavyo sisi tushapitaga. Kwa hiyo labda tuwapongeze kwa sababu ni jambo geni kwa upande wao. Sisi kwetu ni jambo la kawaida. Yeah.
Kwa nawapongeza kwa sababu alijawahi kutokea kwao.
Yeah, kwetu lisha kutokea. Na hatujawahi kujivuna kihivyo kwa sababu ni jambo la kawaida. Yeah.
Sawa. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wako wa Simba kuelekea katika mashindano ya kimataifa ambapo ndo kiu ya mashabiki wengi sana, sababu tunajua ndani huko tunajuana wenyewe.
Mashabiki tuendelee kusupport team. Tuendelee kujitokeza viwanjani na tuamini kwenye ubora wa timu yetu, tuamini kwenye ubora wa viongozi wetu, tuamini kwenye kila engo ya timu yetu. Kwa hiyo inapotokea jambo tusitupie lawama mtu fulani. Tukiumia tuumie wote, tukifurahi tufurahi wote. Simba nguvu moja, hatukamatiki, hatuzuiriki.
La mwisho, nilikutana na shabiki mmoja Yanga akasema Ahmed Ally ndo msemaji maarufu kwa sasa hivi kuliko msemaji yote. Unaungana naye?
Exactly. Na ndo msemaji anafuatiliwa zaidi Tanzania.
Kwa kuwa wengine wamefungiwa ndo maana yeye kapata umaarufu, ama unahisi umaarufu umekuja vipi?
Kwanza yule alikuwa sio msemaji, alikuwa ni mhamasishaji. Sisi tunazungumzia wasemaji, maafisa. Yule Ahmed ni meneja wa habari, yule ni mhamasishaji, aliyofungua ni mhamasishaji. Msemaji amemaliza mkataba wake juzi, ameondoka. Umenielewa? Kwa hiyo katika wasemaji tunazungumzia Zaka za Kazi, Tobias Kifaru, Masau Bwire, tunamzungumzia yule dada wa KMC, tunamzungumzia Kay Mziwanda. Kwa hiyo hao ndio maafisa habari. Alafu kuna wahamasishaji sasa.
Nakumbuka kuna tofauti wa afisa habari na maafisa.
Mimi Simba niliteuliwa kama mhamasishaji, sio afisa habari.
Ile siku ya Simba Day.
Yeah.
Lakini sasa mbona unaona kwenye bio zao wanaandika kabisa speak of Young Africans, hii inatokana na.
Ni wao sasa, mimi sijajua, lakini tunachojua wao ni wahamasishaji. Wasemaji wapo wanajijua, wakina Zaka za Kazi, wakina Ahmed, wakina Tobias Kifaru, Masau Bwire, hao ndio wasemaji.
Lakini kuna watu wanasema bwana yule kufungiwa kama mpira umepoa hivi hatuoni zile mbwembwe zile.
Umepoa vipi? Kwani watu waende uwanjani, timu hazishindi, hatushangilii, chombo hazizungumzwi.
Naona Ahmed akirusha huko dongo hamna mtoto anajibu.
Ahmed hana muda wa kumzungumza mtu yoyote. Yeye anafanya mambo yake. Kwa hiyo hana huo muda. Waimba taarabu ndio anayo mambo.
Watu wanataka kusikiza umesema hivi na yeye nao anajibu huku, sasa huko hana mtoto.
Vuka sisi huko kujibishana jibishana, alafu Ahmed hawezi kujibishana na yule huyo mhamasishaji yule, tunamjibu sisi. Ahmed ana mambo mengi sana, ahamasishe watu afanye hivi na hivi na hivi. Hivyo vitu vingine anatuachia sisi, tunadili naye na tunamudu
Hadi nana mnamudu.
kabisa. Vitu vidogo hivyo.
Kwa hiyo afisa habari hawezi kuacha kufanya mambo mengine akadili na mtu ambaye sisi wenyewe tunamudu mashabiki.
Mashabiki wa Simba mkitungamana wenyewe mnamweza.
Sio tukitungamana, yaani mimi mwenyewe namudu.
Kuacha bwana.
Sasa mimi kama mimi mwenyewe namudu tufungamane ili iweje? Sisi tunagawana tu majukumu, wewe pita huku wafanya hivyo hivyo yani.
Lakini Yanga kukosekana kwa afisa habari unahisi ni kama kuna kitu kimepungua?
Sidhani kama kumepungua kitu, Yanga wanashinda, watu wanaenda uwanjani, wanashangilia timu yao, hakuna chochote kilichopungua.
Zile press hatuzioni sasa hivi.
Sio za ulazima sana.
Mambo ya press, yani sababu tulikuwa tushazoea kila siku press, kila siku press.
Hazina ulazima sana, zinamaliza chaji kwa waandishi wa habari.
Bwana, tumepiga story na KAY Mziwanda na umemsikia nini amekizungumza. Niseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Ali, nyuma kamera ni mwanangu Victor Mada, anasababisha mchezo mzuri uende. Leo kamera imeshuka na mwenye kamera. Kazi ipo.